Mpinga, kuna maswali mengi sana ambayo najiuliza lakini bado sijayapatia majibu. Hivi kwa nini hamjafanikiwa kusoma? Angalia kuwa baba yenu yupo na mama yenu yupo. Na pia mnaonekana hamna mshauri yoyote yule.
Yaani kiukweli babangu na mamangu walitengana muda mrefu sana. Na sina kumbukumbu yoyote walitengana kwa sababu gani. Maana tukijaribu hata kumuuliza mama, kiukweli anakuwa mkali sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi hatuna ukweli wowote.
Poleni sana. Na kwa fikira zangu nilizani hamna baba. Kwa hiyo siku ile wakati mnaniuliza yale maswali, maana yake ndio ilikuwa hii.
Ya, ndio ilikuwa hivyo rafiki yangu.
Vipi? Baba yenu si ana shida? Kama tunaweza tukakutana labda tukaongea naye.
Kuhusu baba, baba hana shida kabisa. Lakini shida ipo kwa mama. Yaani mamangu kiukweli ni mtata sana na hataki kabisa tuwe na ukaribu na baba.
Ni kwa nini mama yako anaweka kikwazo? Lakini haina shida. Ili jambo nitalifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Watu kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu.
Usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu,
na sisi tutapata.
Niko na baba huku. Yaani kiukweli nafurahi sana kuwa karibu na babangu. Ah mama, ndani ya siku moja tu ushaanza kunimisi. Nakuja leo. Baba yupo kwenye gari. Baba hapa anakuja. Ngoja kuna vitu naongea naye, nitakupigia.
Furaha ya nyumba inaletwa na baba, ni raha sana.
Chumbani mwanangu, pole kwa kunisubiria.
Haina shida baba.
Tuendelee kula. Chumbani mwanangu, naamini sehemu zote ambazo nimekuzungusha kila kitu umekiona. Sehemu zote ambazo tumepita zile ni biashara zangu, na hapa mwishoni tulipopalizia kwenye ile ofisi pia ni ofisi yangu. Nikikutazama una chembe chembe kama za kwangu, na nahitaji kabisa, yani wewe ndio uje uwe msimamizi wa hizi biashara, kwa sababu watu wengi huwaga wanawasahau watoto wao kupitiliza, lakini mimi kwako wewe mtoto wangu ndio mtoto wa kwanza. Ukitoka wewe anapata yule dada yako Pesta. Nahitaji wewe ndio uwe msimamizi wa hizi biashara, uongoze maisha yako, uje kumuongoza na dada yako. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nikitazama kichwa chako kuna chembe chembe za kwangu unazo, na nahitaji kabisa, yani wewe ndio uje uwe msimamizi wa hizi biashara. Sijui kama unanielewa, na naamini kabisa umefurahia kila kitu.
Baba. Mimi nimefurahi sana kuona miradi yako, kuona biashara zako. Furaha yangu inapozidi kuwa kubwa pale ninapokuwa karibu na wewe. Maana Haya malezi sikuweza kuyapata kabisa kwa kipindi kirefu. Lakini baba, kuna kitu kimoja umekizungumzia hapo. Umesema kwamba nitasimamia miradi yako na kampuni kiujumla. Baba, mimi kama unavyojua sina elimu ya kiivo ya kusema kwamba naweza kuendesha miradi yako. Kama nilishindwa kuendesha tu familia hadi nikaweza kupelekwa ndani, je, leo nitaweza kuendesha kampuni yenye watu wengi? Naona kama itakuwa ni ngumu kwangu baba.
Chumbani mwanangu, kuongoza watu wengi au kuongoza kampuni sio lazima uwe umesoma. Kunahitaji akili tu kichwani mwako, kwa sababu sio kila tajiri ambaye anamiliki pesa nyingi au anamiliki mali nyingi kwamba amesoma. Kuna wengine ni mbumbumbu kabisa, kuna wengine ni vilaza, kuna wengine wanajua kuhesabu tu pesa, na ndio maana unakuta ofisi nyingi, unakuta ofisi ndogo lakini wafanyakazi ni wengi. Ukiona hayo mazingira, jua kabisa huyo bosi aliyokuwepo hapo hilo ni boksi. Lakini kuongoza watu wengi kunahitaji tu akili. Na nikutazama mwanangu, hujalisi tu mapengo yangu, umelisi na akili pia. Nakupenda mwanangu, nataka ufuate nyayo zangu, pita njia zangu, utaweza kuendesha maisha yako na kampuni kiujumla mwanangu.
Baba, nashukuru sana kwa elimu yako ulionipa. Nimejifunza sana kitu kimoja. Mtu kuendesha kampuni au kuendesha watu sio kwamba lazima iwe elimu tu kumbe. Kwa sababu na chembe chembe zako, nina imani kabisa nitapata nyendo zako. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni vizuri, jitahidi, usije ukakata tamaa kwenye maisha.
Tuweze kwenda nyumbani, maana nimemiss mama kweli.
Nyumbani muda mchache tu, mama yupo. Mbona umekaa naye miaka mingi eh? Unashindwa kukaa na mimi masaa haya machache au siku hizi chache? Mwanamume siku zote rafiki yake ni baba, na mtoto wa kike rafiki yake ni mama. Tukae pamoja tujifunze vitu vingi mwanangu.
Okay.
Furaha ya nyumba inaletwa na baba. Ni raha sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni furaha sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni amani sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni upendo mkubwa kuwa na baba
anayekujali.
Na amani.
Baba, baba, baba anayekujali.
Sijui nikusikitikie, sijui nikuhurumie, labda tu nikupongeze. Kwa taarifa yako, mpelelezi wako uliyemtuma kwangu kwamba aje kunipeleleza hawezi kukuletea habari ya kwangu yoyote. Ukitaka habari zake, Wewe ndio utakayezipata na utazipatia kwa Malaika Israeli. Maana kuna kazi moja aliomba wanisaidie na wameikamilisha.
Ina maana kuna jambo gani zito ambalo limemkuta Rita? Na kwa nini huyu mzee ananitambia kiasi hiki? Hapa kuna kitu hapa.
Najua utakuwa unajiuliza sana, lakini habari kamili ni kwamba ulivyokuja ukitamba kwamba wewe unajua kulea watoto, kwa nini nikazae nikuletee ulee, ni kweli. Lakini zaidi hapo ni kwamba sasa mimi najua kulea walinzi wazuri, wapelelezi wazuri, na habari zake utazipata, maana hata kwako watafika.
Furaha ya nyumba.
Baba, vipi? Huyu si alikuwa ni rafiki yako? Alafu ni kitu gani ambacho anasema kwamba umtume mpelelezi?
Kiumbani mwanangu, ondoa shaka kwenye hilo. Unajua siku zote ukimwona mwanadamu yoyote ananyauka tu mwili na akili yake huwa nafubaa, na sio kufubaa tu, hata uzee wake huwa unakuja vibaya. Amini kabisa, amepoteza kumbukumbu. Si unamwona yule mzee ana pesa sana, ila roho mbaya yake hata nywele zake zimemsaliti. Twende kwenye gari mwanangu.
Furaha ya nyumba inaletwa na baba.
Sawa.
Ni raha sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni furaha sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni amani sana kuwa na baba
anayekujali.
Hivi Kapongo ananichukuliaje mimi? Yaani ananipiga mimi kisa kumuuliza hisia zangu, tena hisia za kweli. Hajanijua vizuri huyu baba, na safari hii nitamuonyesha. Subiri aje. Yaani nitahakikisha analia kama mtoto mdogo. Hajanijua vizuri.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Yunga, kwa sasa hapa ndio tunaweza tukaongea lugha moja sasa, kwa sababu sasa hivi kazi zako nazinyoosha sana, na pia naomba nitoe angalizo, huwa namwagilia kwa wakati pale.
Bosi, kwanza kabisa ondoa mashaka na kazi yangu, maana Nishajitambua ni kitu gani nakifanya. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinaenda sawa jinsi unavyotaka bosi wangu.
Sawa, ila angalia maneno yako yasianguke. Na pia yule bata aliyototoa hakikisha unakuwa naye makini, maana kuna wadudu waga wanakulaga vifaranga hapa.
Kweli kabisa, maana mimi mwenyewe siwezi nikawaruhusu bata watoke nje. Nitakuwa nahakikisha pumba wanapata kwa wakati, maji kwa wingi, yani kila kitu kinaenda bulbul, kila kitu kwenye sehemu yake.
Okay, ila kwenye swala la maji kuwa makini sana, maana hawa ni vifaranga, hawachelewi kufa. Ila mimi nimekuja tu kukutembelea, tutaonana wakati mwingine.
Nashukuru sana umenitembelea. Karibu tena.
Okay.
Kwa mara ya kwanza leo bosi amenisifia. So fantastic, nitajitahidi.
Halo kaka. Nimetoka nyumbani lakini sijakuona. Vipi, umeelekea wapi? Ndio nipo njiani hapa narudi nyumbani, maana nilienda kwa mzee kidogo kumtembelea. Oh, vipi anasemaje huko? Alitoka sijamkuta. Vipi lakini wewe si upo nyumbani? Nitakukuta. Hapana. Nimetoka hapo nyumbani nilikuwa naelekea dukani. Lakini kama umekaribia basi mimi nakusubiri tuende wote. Oh, sawa basi, nakuja hapo.
Uliniacha bila neno, bila sababu. Simu kimya, machozi yakawa rafiki wangu. Nilijilaumu, nikajiuliza makosa yangu. Kila siku nilikusubiri
Shemeji, unafanya nini? Mbona unafanya kitu kama hichi?
kuishi bila sauti yako. Nilifunga milango ya tumaini pole pole, lakini leo nakuona tena mbele ya macho. Unarudi kama hakuna kilichotokea moyoni. Unasema ulipotea, maisha yakakuchanganya.